Bondia Mtanzania Karim Mandonga amefanikiwa kuchukua ushindi wa uzani wa heavyweight PST mara tu baada ya kumpiga Kenneth Lukyamuzi, bondia Mkenya, bondia mwenzake huyo Kenneth Lukyamuzi, ambao ni pambano lilihusishwa ni takriban raundi 8. Karim Mandonga amefanikiwa kutoa ubingwa huo mara tu baada ya takriban miezi michache kumpiga tena Mkenya ambaye ni Edward Wanyonyi, bondia kutoka nchini Kenya ambaye alimshinda kwa TKO raundi ya 8. Pambano lilikuwa na raundi takriban 8 moja kwa moja, lakini Karim Mandonga anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kabisa na kama ipasavyo. Ameingia kwenye tasnia ya ndondi ya mangumi, wengi wanasema masumbwi, ni takriban miaka 8 iliyopita, lakini leo hii ndio mafanikio yameanza kuonekana. Pambano hilo ambalo lilikuwa la raundi ya 8, Karim Mandonga mara tu baada ya kutambulisha ngumi mpya, ngumi aina ya mlungelunge ni ngumi ambayo alitambulisha bondia Karim Mandonga kabla ya pambano dhidi ya Kenneth Lukyamuzi kule nchini Kenya, lakini Wakenya wanamtambua vizuri sana Karim Mandonga. Amekuwa celebrity, yaani mtu maarufu zaidi na watu wakikubali kazi zake kutokana na ubunifu ambao amekuwa nao moja kwa moja. Mara tu baada ya kutambulisha, kila pambano anakuwa na ngumi mpya. Alianza na ngumi Ndoige, ngumi Ndoige ambayo ilimpa umaarufu zaidi hapa nchini Tanzania mara tu baada ya kumshinda Shabani Kaunika, na umaarufu Karim Mandonga ameupatia pale alipokuwa akianza ngumi ama akifanya mazoezi kabla ya pambano msituni, akipiga akionyesha anafanya mazoezi kwenye mti moja kwa moja, na picha zikatrend nchini Tanzania. Social network imekuwa socialization sana, ni imetake over kwa watu wengi sana nchini Tanzania. Lakini ukiachana na ngumi Ndohige, akatambulisha pia ngumi Pelesu Pelesu. Ni ngumi ambayo watu wengi sana walipenda, akakwambia ni ngumi ambayo inakata kona ngumi ambayo inakunja kona, ukienda dukani upo nayo, ukienda sokoni upo nayo. Lakini pia amependwa sana kutokana na ubunifu wake wa maneno ambayo amekuwa akitumia haswa pale kuwatisha wapinzani wake. Amekuwa ni mtu wa mikwara sana, na mikwara yake huenda ndio inamsaidia, japokuwa amekuwa mzoefu kwenye ndondi takriban miaka 8. Kuna msemo ambao anakuambia ukimpiga kama amekupiga na akikupiga kama amekupiga tu, yeye aogopi. Ni misemo ambayo imempatia umaarufu na ubunifu ambao umemfanya bado anazidi kuwa hits kwenye game moja kwa moja. Hii ni Kiswahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.